Hatujawahi kusomewa mapato na matumizi, hatujui kinachoingia kutoka. Sina watu aina gani? Serikali kuu ikwambia usome mapato na matumizi ambayo yapo. Ya unaambiwa usome mapato na matumizi ambayo yapo. Tulijenga darasa, kwani nyumba haziuzwi? Viwanja haviuzwi? Unaweza ukashangaa hata balozi sehemu husika mji unauzwa hapo, lakini hata balozi sio taarifa. Mabalozi wanafanya katika kazi mazingira magumu. Lakini wewe mwenyekiti unauza nyumba sehemu husika ya ubalozi ambayo ungemita akapata hata 100 akamsaidia, lakini zote unatafuta nazo. Huu ni urafi na unaosumbua. Kwa hiyo haya tunaongea kwa uchungu.
Mnaona kwenye kata ya Kitangiri watendaji ni wachache sana. Unakuta mtendaji ana mitaa miwili, ana mitaa mitatu. Na sisi taarifa yetu ya mapato na matumizi tunaitoa kulingana na kile tunachokikusanya na kile tunachofanyaje tunakitumia. Tulifanya mkutano hapo chini juu ya ujenzi wa zahanati, ndio mradi tulionao tunaopokea na kufanyaje na kutoa. Lakini changamoto inakuja kwenu. Tunapoitisha mikutano watu hawaji, halafu baadaye wanasemea wapi? Wanasemea pembeni. Tumezungumza na mtendaji wangu, tumekubaliana kwamba wiki hii tutaitisha mkutano. Tusipoitisha mkutano wiki hii, tutaitisha wiki ijayo. Tuwasomee taarifa mapato na matumizi ya ujenzi wa zahanati, ndio mapato tunayokusanya, ili kila mtu ajue haya maneno ya mapato na matumizi yawe wazi. Lakini kuna mapato binafsi. Mapato binafsi nayo yapata mimi, usiniulize. Ukiniuliza hapo ndipo tunapochengana. Mimi nimepiga kabingo kangu, nimeuza kiwanja hapo. Hayo ni mapato binafsi. Habari ya balozi ni share na mahusiano. Sasa hayo tusiulizane. Tutaelezana habari ya mapato na matumizi ya ujenzi wa zahanati, pesa tulizozipokea kutoka kwenye jamii, tulizozipokea kutoka serikalini na wadau mbalimbali. Biashara inafanyaje? Inaisha. 2024 oye!
Majibu yanayotolewa na mwenyekiti hapa, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata sikubaliani nayo. Majibu mepesi kuliko maelezo. Taarifa ya mapato na matumizi kwa mujibu wa sheria na kanuni inasoma mara 4 kwa mwaka. Huyu ana miaka zaidi ya 20. Angesoma hizo taarifa mara 80. Hata moja hajasoma, afu anajibu kirahisi hapo. Taarifa ya mapato na matumizi haijalishi umepata au umekosa. Ita wananchi waambie tumekosa mwezi huu. Hii miezi minne hatukupata. Waambie hivyo. Tengeneza miezi minne mingine waambie na huu hatukupata. Ndivyo sheria inavyotaka. Ukisema mwenyekiti si katibu mtendaji tunakosea. Niombe niweke sawa hilo. Tunakwenda kupambana na upinzani. 2019 tulipita kirahisi rahisi. Safari hii Mama Samia ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amesema kila mtu atapambana kwa nguvu zake. Kuna dalili za kupungukiwa wenye viti. Sasa tukiachilia lugha hizi nyepesi nyepesi tutapotea sana.